Kuacha chakula siku 3 sio mchezo. Masaa 72 huli, hunywi sio mchezo. Hata kama unakunywa kidogo lakini sio mchezo. Bado ni gharama, bado ni gharama. Na gharama hii inakuwa ni nzuri kwa sababu unakuwa wa tofauti. Unakuwa wa tofauti. Gharama hii inakuwa ni nzuri kwa sababu kuna viwango unapanda. Gharama hii inakuwa ni nzuri kwa sababu ni mtaji unauweka. Gharama hii inakuwa ni nzuri kwa sababu huwezi kufanana na yule ambaye hajawahi kufunga wala yule ambaye hajawahi funga tatu kavu. Huwezi kufanana naye. Gharama hii inakuwa tofauti kwa sababu Ukristo wako, wokovu wako unakuwa na ladha, unakuwa na ladha. Lakini gharama hii inakufanya kuwa wa tofauti kwa sababu hata nguvu za giza, mapepo, roho za kijingajinga haziwezi kukukaribia kwa wepesi sana. Kwa wepesi kabisa. Kwa hiyo kuna level unapanda kiroho, lakini pia kuna level unawazidi adui zako. Kuna level unazidi nguvu za giza. Kuna vitu automatically vinakuachia tu, vinakuachia tu. Lakini kuna levels kiroho unakuwa unaongezeka. Lakini kwenye hatma na vile vitu Mungu alivyoviweka ndani yako vinaleta mng'ao, unavichochea ili viwe na mng'ao. Kama Mungu ameweka utajiri unauchochea. Kama ni karama inachochewa, kama ni kipawa kinachochewa, kama ni kila kitu, yani sasa unaweka kuni. Kama Mungu ameweka roho ya kibali inachochewa, kama Mungu ameweka ufaulu unachochewa, kama Mungu ameweka heshima inachochewa, kwa maana unakuwa umelipa gharama. Kwa hiyo unakuwa wa tofauti. Ndio maana Bwana Yesu alivyotaka kushinda au kuushinda msalaba, alijua sio rahisi. Aliondoka akaenda mlimani akafunga, maana alijua hawezi peke yake. Akakaa siku 40 mchana na usiku akifunga na kuomba, kwa sababu alijua anatakiwa awe wa tofauti na anaenda kupigana na vitu vya tofauti, anaenda kupigana na falme za tofauti. Kwa hiyo ninapotaka kuwa wa tofauti lazima nifanye vya tofauti. Kwa hiyo akapanda mlimani siku 40 mchana na usiku, akakaa kule. Na maombi yale alivyomaliza, sio kwamba shetani hawezi kukujaribu. Yaani ukifunga kama tunavyofunga hapa, sio kwamba huwezi kujaribiwa. Na hapo ndo mahali watu wanapokosea. Sio kwamba hautajaribiwa. Sio kwamba shetani hatakufata. Biblia inasema Yesu alipokuwa ile yuko mlimani siku 40, shetani akaja. Akaja. Hebu sema shetani akaja. Na ndo pale akasema geuza jiwe hili liwe mkate. Akaanza kumjaribu na kumwambia haya tugeuze basi. Alimpa majaribu mengi mengi, kusoma kwenye kile kitabu cha Luka. Alimpa majaribu mengi akasema geuza jiwe hili liwe nini? Mkate. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na leo watu wametembea nao, watu leo wanageuza mawe, wanataka yawe mikate. Yawe nini? Mikate.